Karibu tena mtazamaji wangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa yoyote unayetusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya Fahamu Zaidi Online, na kukaribisha sana katika video yetu nyingine tena inakuja kukujuza kuhusiana na sayansi na teknolojia ambayo tunaizungumza kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili ambayo itakufanya wewe mtazamaji uweze kujua vitu vyote hivi kwa urahisi zaidi. Mimi naitwa Ezra Robert ambaye ni mtayarishaji na mwandaaji wa vipindi hivi, na nikukaribishe tuweze kuanza pamoja kipindi chetu hiki cha leo. Na leo tunaenda kuangazia au kutazama mambo makuu yaliyoweza kufanyika katika juma zima, yani juma zima, wiki nzima hii ambayo ya mwisho wa mwezi wa sita. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali na kuomba bonyeza subscribe, maneno mekundu chini ya video hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zozote za video zetu tunazokuwa tuna upload hapa, ili uwe wa kwanza kuzipata na uweze kufahamu yanayojiri duniani pamoja na anga za mbali yanayohusu sayansi na teknolojia. Moja kwa moja nianze katika pointi yangu ya msingi. Mambo makuu ambayo tunaenda kuyatazama yako yaliyofanyika katika wiki hii ni mambo makuu matatu. Na katika video hii tutazungumza kuhusiana na jambo kuu moja la kwanza, alafu mambo mengine mawili yatafanyika katika video zinazokuwa zinafuata. Sasa usijiwekee namna ya kukosa. Tafadhali kama hujabonyeza ile alama ya kengele katika masikio mawili, bonyeza hapo sasa ili usiweze kukosa video zetu mbili zinazofuatia. Na wewe kama ndio kwa mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, basi utabonyeza maneno mekundu chini ya video pamoja na alama ya kengele itakayoonekana hapo. Nikuombe sasa tuweze kuanza katika jambo la kwanza. Wanasayansi wameweza kuendeleza mfululizo wa kuelekea katika anga za mbali, na sasa wameweza kuamua kuweza kutengeneza misheni hizo ambazo zinakuwa ni mwendelezo wa zile misheni zilizofanyika hapo zamani kidogo ambazo zilikuwa zinaitwa Apollo. Nadhani kila mmoja anafahamu kuhusiana na jina Apollo. Apollo ni misheni za kupeleka vifaa na watu wanasayansi kwenda katika anga za mbali kwa ajili ya kwenda kuchunguza na kufanya uchunguzi wa vitu mbalimbali vilivyopo katika anga za mbali. Na sasa walitumia jina kama Apollo, ila sasa mwaka huu wameweza kubadilisha jina hilo na kuita jina la Artemis. Artemis hii imekuwa ina maana ya mungu wa Kigiriki wa kike ambaye aliabudiwa huko Ugiriki, na sasa wameamua kutumia jina hilo kwa sababu majina mengi ya vifaa vya kisayansi vinavyohusiana na anga yametoka katika majina ya Kigiriki. Kwa hiyo wameamua kutumia jina hili la Artemis ili kuweza kufanya misheni hizi zikiwa zimeweza kuwekwa katika mpangilio wa awamu kwa awamu. Awamu ya kwanza imepewa jina la Artemis 1 ambayo hii imefanyika juzi, ambayo tunazungumzia ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2022, ambapo wamepeleka kifaa ambacho tunakiitwa Octa Orbit, ambacho hiki kimeenda kwa ajili ya kuchunguza, kufanya uchunguzi katika mwezi, kusoma direction ya mzunguko wa mwezi, kuweza kuangalia orbit ya mwezi, mwendo unaendaje, ili kuweza kurahisisha safari ya kwenda mwezini itakayofanyika kwa mwaka 2024. Pia wametuma chombo hicho kwa ajili ya kwenda kuratibu na kuangalia mazingira yaliyopo katika mwezi, kusoma hali ya mvutano wa kani. Misheni hizi zitaendelea zaidi na zaidi kwa sababu Artemis 1 ikipeleka chombo hicho, na sasa Artemis 2 itakuja kwa ajili ya kupeleka vifaa vitakavyoenda kuzalisha nguvu za umeme katika mwezi kwa ajili ya maandalizi ya wanasayansi watakaoenda kufanya uchunguzi katika mwezi na pia kwa ajili ya safari ya mwaka 2024. Artemis hii itakayopeleka watu itaitwa Artemis ya tatu, ambayo itakuwa ni ya tatu kwa ajili ya kupeleka watu wenye uwezo wa kulipa kwenda kufanya utalii na kutembea Kama mojawapo vivutio vya kitalii katika mwezi. Kwa hiyo safari ya 2024 watu wataenda kwa ajili ya kufanya utalii mwezini. Nikuombe sasa, endelea kubaki pamoja na sisi katika chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online, na nikuambie video ya hatua ya pili itafuata, na unachotakiwa ni kuwa alert, yani bonyeza alama ya kengele ile ili uweze kupata taarifa hizi. Pia tunaomba komenti zako, una maoni, una swali la kutatiza, unaruhusiwa kuuliza kwa kuandika comment chini ya video pale. Share kwa marafiki pia waendelee kujua elimu hii ambayo tunaitoa bure kabisa. Unajifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa ufahamu na utaendelea kujua mambo mengi sana. Ninachokuomba baki pamoja na sisi Fahamu Zaidi Online, na mimi wako mtayarishaji na mwandaji naitwa Ezra Robert. Nikuage kwa sasa, nikwambie baadaye tukutane katika video nyingine. Bye bye.